Mkazi wa kisiwa cha Kome, Buchosa, wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, Vumilia Kasomelo mwenye umri wa miaka 32 amehukumiwa kwenda jela miaka 3 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kujeruhi. Hukumu hiyo imetolewa leo Septemba 5 na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Sengerema Edward Kisoka katika kesi ya jinai namba 109 baada ya mshtakiwa kukiri kutenda kosa la kumjeruhi mke mwenzie kwa kummwagia maji ya moto na kumsababishia majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake. Mwendesha mashtaka wa serikali Morris Mtoi akisoma mashtaka dhidi ya mshtakiwa Vumilia alisema tukio hilo limetokea tarehe 26 mwezi wa 8 majira ya saa 3 usiku ambapo Vumilia alitenda kosa hilo la kumwagia maji ya moto Mariam Paulo mwenye umri wa miaka 36 katika kijiji cha Lugata, tarafa ya Buchosa, wilaya ya Sengerema huko Mwanza. Mtoi alisema mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 225 cha sheria. Hata hivyo, mshtakiwa amekiri kutenda kosa hilo kutokana na hasira baada ya kuoneshwa na watu waliokuwa kwenye msiba wa baba mkwe wao kuwa Mariam ni mke mwenzie kwa mume wake aitwaye Ndagabwene Evariste mwenye umri wa miaka 38. Anasema alipata hasira alivyoonyeshwa na watu kuwa huyo ndo mke mwenzake, ndo akachukua uamuzi wa kummwagia maji ya moto, amesema Vumilia. Pamoja na maombi ya mshtakiwa aweze kupunguziwa adhabu, mahakama imemhukumu kutumikia kifungo hicho cha miaka 3 ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo. Sasa wewe umeonyeshwa kama huyo ni mke mwenzio. Kwa hiyo kama umejua mke mwenzio ndio umeenda kumwagia maji ya moto, ndio ili iwe vipi? Ndio ili asiwe mke mwenzio au ili iwe vipi? Kwa nini usikae mwenyewe na mume wako mkayazungumza, mkayaongea? Kama mume wako ndo amekukosea kwenda kukuletea mke mwenzio, mkakaa mkazungumza na mumeo kwamba mume wangu imekuwaje, umeenda kuniletea mume mwenzangu, unamwagia mwanamke maji ya moto. Kama sio kweli, watu wamezungumza tu maneno ya uongo, pengine sio kweli mke mwenzako. Matokeo yake ndo hayo sasa. Ameenda kutumikia kifungo miaka 3 jela kwa sababu ya kummwagia mwenzie maji ya moto, kwa sababu ya kummwagia mke mwenzie maji ya moto. Namna hiyo si hasara? Miaka 3 yote akakaa jela atumikie. Ameomba apunguziwe adhabu, anadai kwamba ni hasira. Hasira hizo hasira gani? Usiache kutembelea YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.